Mpendwa wangu, tena ni wakati mwingine ambao ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Mimi ni mzima kutoka tulipopezana mpaka sahihi, namuona Kristo akiwa pamoja nami. Wacha tu nizidi kuungana nawe. Mungu akubariki, maana ni watu wengi ambao hawana shughuli na kuweza kutazama mambo ya Mungu, lakini wewe unayenitazama na hata kunisikiliza, nataka niongee kuhusu habari ya kujali wokovu, kwa sababu wengi huwa wako katika ndani ya wokovu lakini hawaujali wokovu. Na ikiwa hujali wokovu na uko ndani ya wokovu, wokovu nao hautakujali. Twende kwenye neno. Hapa ni waraka wa Waebrania, waraka kwa Waebrania ambaye ni Waebrania. Twende mlango wa 2 kifungu cha 3. Naamini unakijua vizuri sana, na kinasema hivi: sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Sitazungumza habari ya historia za Waebrania, lakini nataka tu nichukue neno la kuujali wokovu. Maandiko imesema vizuri sana kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kunao watu walio katika ndani ya Kristo Yesu, na tumesema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndivyo nisemavyo hata mimi. Lakini mbona kuna tatizo la kutojali wokovu? Ni lazima ukiwa uko katika ndani ya wokovu uweze kujali wokovu. Na hii mimi huwa nasema ni injili changa sana, lakini imetatiza watu wengi kutoona mambo yao kuenda shwari kwa sababu ya kutojali wokovu. Inabidi wokovu uujali, ujue kwamba huu wokovu ndio ambao unakutengezea mambo yako yote, kwa sababu umetoka kule sehemu duniani umeingia wokofuni. Na kama umeingia wokofuni, ujue lazima wokovu uujali. Na kama hutaujali wokovu, unasema uko wokofuni, utaona mambo mengine ni magumu kwako na utajiuliza maswali, lakini kwa sababu hutaki kuujali wokovu. Kunao watu ambao katika ndani ya kanisa, kwa mfano tu mdogo, watu wanaopanga mambo. Kama mtu wa Mungu, mmekaa pamoja, mmepanga jambo na tufanyeni jambo fulani ili tuweze kutenda kitu fulani kwa kanisa. Wewe kwa sababu hujali wokovu, wenzako wanachanga vizuri, wanamaliza kile kiwango ambacho kimenenwa na mtumishi wa Mungu. Wewe ukitoa shilingi yako 100, umeambiwa toa 1000 kwa ili tununue saa ya ukutani, na ukakubali. Lakini kwa sababu hujali wokovu, ukitoa shilingi 50 wajificha ficha mule, wenzako watoetoe waende wakanunue kile kifaa, wewe ujifiche hapo hapo, useme pia nawe ulitoa. Wewe hujali wokovu, unajali tu mambo yako. Ambapo huyu mtu anayeujali wokovu utamuona anaishi kimiujiza miujiza, mambo yake ni ya miujiza. Mtu anayeujali wokovu ni mwanzo anayesikia neno na kutetemeka na kulitekeleza. Huyu ni mtu anayeujali wokovu. Mtu anayejali wokovu ni mtu ambaye kukipangwa jambo la kikanisa yuko tayari ang'ang'ane ili alifanikishe. Yuko tayari aache yale yaliyo yake, lakini akafanye yale ambayo yanapasa wokovu ndani ya kanisa. Hivi ndivyo ambavyo lazima wokovu kapate kujali. Na usipokuwa katika kusimama kwenye kujali wokovu, hutaweza kufanikiwa mara kwa mara. Mafanikio yako ni ya wakati kwa wakati. Utashangaa huyu ambaye anaujali wokovu, kila mahali anapofanya jambo lake linapita moja kwa moja na anaendelea mbele. Wewe uliye unajifanya kujificha ficha na hutaki kujali wokovu, utaona mambo yako ni magumu, maana wewe hujali wokovu, unajali mambo yako tu.
Mambo yanapangwa, wewe huna habari nayo. Yaani mtu wa kuingia kanisani, kukaa, kungojea wakati uishe uende. Lazima uwe na nia ya kuujali wokovu. Ujue huu wokovu ndio unaoweza kukupitisha kila sehemu zilizo ngumu, kila sehemu ambazo umekwama, kila sehemu ambazo ungesakama.